Wakurugenzi wa majumba ya makumbusho barani Afrika wamefurahia ripoti ya wataalamu inayotaka Ufaransa kuruhusu maelfu ya hazina na sanaa za Kiafrika kurejeshwa Afrika, hatua ambayo inaweza kuzilazimisha nchi nyingine za kikoloni kufanya hivyo pia. Nchi za Afrika zimekuwa zikitaka kurejeshewa sanaa zake, lakini sheria ya Ufaransa inakataza serikali kutoa mali yake kwa nchi nyingine, hata kama kuna kesi zinajulikana katika maandishi kutaka serikali kufanya hivyo. Maafisa 30 wa polisi wamejeruhiwa katika makabiliano na raia wanaoandamana nchini Ufaransa wakilalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Maandamano ya maelfu ya watu kwenye barabara za Ufaransa na kwenye kisiwa cha Reunion ambayo yamepewa jina la Yellow Vest, maana yake koti za manjano, yameingia siku ya tano na kuripotiwa kusababisha vurugu mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 30. Zaidi ya watu 850,000 wamekosa kusafiri kutokana na maandamano, vituo vya mafuta kukosa mafuta na shule kufungwa, waandamanaji wakipinga nyongeza ya ushuru kwa mafuta ya dizeli katika sera ya serikali ya kukabiliana na uchafuzi wa mazingira. Korea Kaskazini na Korea Kusini zimeunganisha tena barabara yenye urefu wa kilomita 3 kwenye mpaka wake katika sehemu isiyokuwa na shughuli za kijeshi katika hatua ya kufukua mabaki ya wanajeshi waliouawa wakati wa vita vya Korea. Korea hizo mbili zimekuwa zikiondoa mabaki ya mabomu yaliyotumika wakati wa vita ili kuhakikisha kwamba sehemu hiyo ni salama kabla ya kuanza shughuli ya kufukua mabaki ya wanajeshi. Nchini Afghanistan, Waziri Mkuu Abdullah Abdullah anayeshikilia nafasi ya mtawala mkuu katika serikali ya mpito mjini Kabul amesema kwamba kundi la wapiganaji la Taliban halijaonyesha nia yoyote ya kumaliza vita ambavyo vimedumu kwa muda wa miaka 17 licha ya juhudi za Marekani kutaka awamu nyingine ya mazungumzo ya amani kuanza upya. Matamshi yake Abdullah Abdullah yanatofautiana na ya Rais Ashraf Ghani na washirika wake wa Magharibi wanaoamini kwamba kuna matumaini ya kupatikana amani. Maafisa nchini Korea Kusini wamefunga kichinjio kikubwa zaidi cha nyama ya mbwa, huku watetezi wa haki za wanyama wakitaka utamaduni wa kula nyama ya mbwa kufutiliwa mbali. Takribani mbwa milioni 1 huchinjwa na kuliwa kila mwaka nchini Korea Kusini, hasa kama kitoweo kizuri sana wakati wa majira ya joto. Wanaokula nyama ya mbwa wanaamini kwamba inaleta nguvu mwilini. Kichinjio cha Taepyeong mjini Seongnam, kusini mwa Seoul, kimekuwa kikichinja mamia ya mbwa kwa safari moja na sasa kitageuzwa na kuwa bustani ya